Katika hotuba iliyojawa na ukali na maonyo mazito, Rais William Ruto sasa anasema imetosha. Akiwahutubia maafisa wa polisi na viongozi jijini Nairobi, Rais Ruto amesema serikali haitalegea tena kwenye maandamano yaliyojawa na vurugu, akiwalaumu baadhi ya viongozi wa upinzani kwa kufadhili ghasia kwa nia ya kuipindua serikali yake. Katika kauli ambayo imeibua hisia mseto kote nchini, Rais Ruto amesema serikali yake iko tayari kutumia mbinu zozote zile ili kuhakikisha nchi itasalia kuwa na amani na utulivu. Suzan Waweru na taarifa hiyo kwa kina.
Mimi nimenyamaza, mimi nimewavumilia, lakini mahali imefika, enough is enough.
Ni ujumbe uliotolewa bila kificho. Rais William Ruto alitoa onyo kali kwa wale anaowahutumu kufadhili maandamano yenye sura ya fujo. Rais Ruto amesema licha ya kwamba katiba inaruhusu maandamano ya amani, hawezi kuvumilia kile anachokiita hujuma za wazi dhidi ya usalama wa taifa.
Those who attack our security installations, including police stations, that is a declaration of war, that is terrorism. We are going to deal with you firmly.
Rais Ruto alisisitiza kuwa yeyote anayehusishwa na uharibifu wa mali au uporaji wakati wa maandamano atakabiliwa vikali na sheria.
Mtu kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali, akienda kotini. Wasimuue, lakini wapige hii miguu ivunjike ndio aende kotini, aende hospitali akienda kotini.
Kauli hizi zinawadia wakati maandamano yaliyopangwa na kundi la vijana wa kizazi cha Gen Z yamekuwa yakitikisa miji mikuu, wakilalamikia hali ngumu ya maisha na kile wanachokiita kama uongozi usiowajibika. Lakini kwa rais, msukumo wa maandamano anadai ni njama ya kuiporomosha serikali yake.
Kwanza niliona ati wanasema ati sasa hawatangojea 2027 ati tupige kura, ati wanataka kupanga fujo, ati wapange maandamano, ati wachome mali ya watu, ati walete maafa Kenya, ati ndio wapindue serikali ya Kenya kabla ya 2027. Mimi nataka niwaambie wajaribu, watajua hawajui. Wajaribu. Ala,
Akitetea ajenda yake ya kiuchumi, rais alisema serikali yake tayari imewaajiri vijana wengi. Hata hivyo, alionya kuwa ukosefu wa ajira haupaswi kutumiwa kama silaha ya kuchochea vurugu.
hapa tuko na viongozi wengine wengi.
Viongozi waliohudhuria hafla hiyo wamemuunga mkono rais, wakisema amani lazima idumishwe.
Sisi watu wa Kawangware tuko nyuma yako, tunakupenda. Shikilia hiyo steering vizuri sana na usitishwe na mtu.
Lakini swali kuu sasa ni je, kauli hizi kali zitatuliza joto la siasa na maandamano au zitazidisha kuwasha moto? Susan Waweru, NTV.
Upumbavu hiyo.